Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 22 aya ya kwanza hadi ya 14. Yesu alijibu akawaambia tena kwa mithali akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe arusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja arusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni arusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, Rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, chukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunaadhimisha leo Jumapili ya 28 ya mwaka A, mwaka wa Kanisa, na hilo ni somo la Injili takatifu la Jumapili hii. Kama tulivyosikia, ili kuweza kulielewa vyema somo hili linalohusu harusi ya mwana kondoo, ni vizuri kufahamu harusi za Kiyahudi zilikuwa zikifanyikaje. Hapo zamani Wayahudi walipofanya harusi zao, wale walioalikwa walitoka kila mmoja kwake akiwa amevaa vizuri, akiwa amenawa, amejipaka vizuri, lakini sharti afikapo katika mlango au lango la ukumbi wa harusi apewe vazi jipya, vazi jingine lililoandaliwa na bwana harusi ambalo linafanana na sare aliyoivaa bwana harusi. Lengo la kila huyo aliyealikwa kuvikwa vazi hili ilikuwa ni moja tu, kwamba wote walioingia ndani wapate kufanana na bwana harusi, wote waonekane kuwa kitu kimoja. Hii iliwafanya waondoe zile tofauti zao, aliye mwembamba, aliye mnene, aliye tajiri, aliye maskini, aliye mwanamke, aliye mwanaume, wote tofauti zao hizo hazikuonekana, maana wote walionekana kuwa kitu kimoja, wamefanana na bwana harusi kufuatana na vazi lile walilolivaa. Basi hiyo ilimpendeza sana bwana harusi, maana wageni wake walipendeza kwa kuwa wote walifanana naye. Alijisikia amani na raha sana. Basi mtu yeyote aliyealikwa harusini katika harusi hiyo, naye akashindwa kuvaa vazi la harusi, alikuwa haruhusiwi kuingia ndani, kwa sababu kuu moja, kwamba akiingia ndani huyo atakuwa na muonekano tofauti, na hivi atavuruga harusi, haitapendeza. Angeonekana kama kenge Katika msafara wa mamba. Basi kwa sababu hiyo, mtu wa namna hiyo alionekana kama mvurugaji au mleta fujo. Alionekana kama mkaidi, kichwa ngumu na mkorofi. Alionekana kama mvamizi ambaye hajaalikwa lakini amekuja, hajaitwa lakini ameitika. Adhabu yake ilikuwa ni nini? Adhabu yake ilikuwa ni kukamatwa, kupigwa sana na kutolewa nje kwa aibu. Na hayo ndiyo tuliyoyasikia katika Injili takatifu kwa yule ambaye alishindwa kuvaa vazi la harusi. Sasa wapendwa ndugu zangu, sisi pia tumealikwa katika harusi ya mwana kondoo. Mwana kondoo wa Mungu ndiye Kristo Bwana. Ametualika katika harusi yake itakayofanyika katika ukumbi wa mbinguni. Katika ukumbi wa mbinguni. Sisi tumealikwa na vazi letu tunalopaswa kuvaa, analotualika kuvaa mwana kondoo, yaani vazi la harusi, ni matendo mema yanayosadifu maisha mema ya Kikristo. Matendo hayo mfano wake ni upole, wema, uvumilivu, imani, huruma, msamaha, furaha, amani, ukweli, haki, ustahimilivu na kadhalika, na mengine mengi ya namna hiyo. Ni sehemu tu ya vazi la harusi tunalopaswa kulivaa ili tujistahilishe kuingia katika harusi ya mwana kondoo, yaani mbinguni. Katika harusi hiyo, Kristo aliye mwana kondoo atafunga ndoa na bibi harusi wake ambaye ni kanisa. Na katika harusi hiyo walioalikwa ni mimi na wewe kama tulivyosikia. Moja ya vitu vinavyounda vazi la harusi tunalopaswa kuvaa ni matendo mema tuliyoyataja hapo juu. Jambo la pili ambalo linaunda vazi la harusi ya mwana kondoo ni sakramenti. Tukumbuke ya kwamba Kristo Yesu alitutakasa kwa njia ya ubatizo na hivyo akatuvika vazi jipya. Ndiyo maana katika siku ya ubatizo wetu huvishwa vazi jeupe linaloashiria usafi wa moyo. Vazi hilo ni ishara ya vazi ambalo tunapaswa kuvaa ili kuingia katika harusi ya mwana kondoo. Ni usafi wa moyo, ni weupe wa moyo. Maana yake ni kuwa tumetakasika, tumetakata, hatuna doa, hatuna dhambi. Lakini uzoefu naishi unaonesha kwamba kadri tunavyoishi tunatenda dhambi nyingi. Ili sasa mwana kondoo atustahilishe daima kuingia katika harusi yake, anatualika kila siku kuvaa vazi la harusi kwa kujitakasa, hasa kwa kutumia sakramenti takatifu ya kitubio. Kwa hiyo sakramenti ya kitubio ni muhimu sana kama sehemu ya vazi la harusi ya mwana kondoo. Tunapaswa kuijongea mara kwa mara. Pamoja na hayo, ni lazima pia kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, maana hiyo ndiyo inayotufanya tuungane naye, sisi naye tuwe kitu kimoja, tufanane. Jambo lingine linalounda harusi, vazi la harusi ya mwana kondoo ni neno la Mungu. Ikumbukwe kwamba neno la Mungu linasafisha, linatakasa. Tunaposoma katika Zaburi ya 119 aya ya 105 tunaambiwa kwamba neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu. Ikumbukwe kwamba Kristo ni neno la Mungu, naye ni nuru, naye ni taa, naye ni mwanga. Tunapotembea kwa kusikiliza na kuliishi neno la Mungu, maana yake tunatembea katika Kristo Yesu, tunatembea katika nuru ya Mungu, maana nuru hiyo inaangaza njia yetu. Kwa hiyo ni lazima kila siku tulisikilize neno la Mungu na tuliishi, maana ni sehemu ya vazi la harusi ya mwana kondoo. Lakini pia kuna amri za Mungu. Amri hizi ni masharti ambayo Mwenyezi Mungu anatupa namna ya kutembea kuelekea kwenye ukumbi wa mwana kondoo, lakini ni masharti ambayo yanatusaidia ili tukisha kuingia katika ukumbi wa mwana kondoo tuonekane tunafanana na mwana kondoo mwenyewe. Basi ni lazima tujitahidi Kufuata amri za Mungu kila siku, maana ni sehemu ya vazi la kuingilia katika harusi ya mwana kondoo. Sasa ndugu zangu, tujikumbushe kwamba Waisraeli walialikwa katika harusi ya mwana kondoo, lakini ndio wale ambao hawakustahili, maana walipoitwa, Mungu alipowaandalia sherehe kwamba njoni sasa kila kitu kiko tayari, hawakuja. Kwa nini hawakuja? Hawakutaka kuvaa vazi la kuingilia katika ukumbi, na vazi hilo tumeshalisema ni matendo mema, ni neno la Mungu, ni amri za Mungu. Hawakutaka kuzisikia. Matokeo yake walifukuzwa, hawawezi kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa wametubu na wamekubali kufuata haya. Sisi tumealikwa kama wao walivyokuwa wamealikwa. Je, sisi tunalipokea vazi hilo la mwana kondoo? Tunalivaa vazi hilo la mwana kondoo? Hakika kama tunalivaa tutafanana naye na tutakaribishwa katika ukumbi wake. La sivyo, sisi pia tutakamatwa, tutapigwa, tutatupwa nje kwa aibu. Hatutaingia katika harusi ya mwana kondoo. Na ikumbukwe ya kwamba lengo la kuumbwa kwetu ni kuingia huko katika harusi ya mwana kondoo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha tuliitwa ili tuweze, tuliumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na tupate kufika kwake mbinguni. Kwa hiyo basi, tusipo yashika haya, tusipolivaa vazi la mwana kondoo, hatutaingia mbinguni, yaani katika harusi ya mwana kondoo. Na tusipoingia, tumeshindwa kutimiza lengo la kuumbwa kwetu. Mtakatifu Agustino anasema, ulituumba e Mungu kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo roho zetu haziwezi kutulia popote isipokuwa mikononi mwako. Kwa hiyo tusipoingia mbinguni, tusipoingia katika harusi ya mwana kondoo, roho zetu haziwezi kufurahi, haziwezi kutulia. Kwa hiyo tutabaki kama hayawani. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kupigana kila siku kujivika vazi hili la harusi ya mwana kondoo, ili atustahilishe kuingia na kusherehekea katika harusi ya mwanaye mpendwa, Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Milele amina.